Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahi rahmani rahim. Faslun, somo la leo fi arkani sala linazungumzia nguzo za sala. Sala ina wajibati, ina sunan tumeshazisoma, ina faraid, faradhi za sala, na hapa kunazungumziwa arkan, nguzo za sala. Faslun, faslu ya leo inazungumzia arkanu sala. Wa arkanu salati 18 ruknan, nguzo za sala ziko nguzo 18. Wa arkanu salati, na nguzo za sala 18 ruknan, ni nguzo 18. Ya kwanza an-niyatu, ni nia, kule kutia nia kwamba sasa hivi ninakusudia kusali swala fulani, ni nguzo ya kwanza ya sala. Walqiyamu maa alqudrati, nguzo ya pili ni kisimamo kwa yule anayeweza kusimama. Asiyeweza kusimama hawezi kuitekeleza hiyo nguzo, lakini lazima asali maadamu akili timamu. Anayeweza kusimama, kusimama ni lazima kwake. Nguzo ya tatu, wa takbiratul ihrami, ni kuleta takbiratul ihrami, ndio ile Allahu akbaru ya kuingilia kwenye sala. Wa qira'atul Fatiha, na kusoma suratul Fatiha, yani alhamdu, ni nguzo ya nne. Wa bismillahir rahmanir rahim ayatun minha, na katika kusoma hii suratul Fatiha ile bismillahir rahmanir rahim inahesabiwa ni aya kwenye alhamdu, lazima isomwe. Nguzo ya tano, warukuu watumaninatu fihi, ni rukuu na kule kutulia ndani ya rukuu ni nguzo. Kurukuu ni kutoka kwenye kiamu ukainama, kile kitendo cha kufanya hivyo ndo kinaitwa rukuu. Na ukishainama pale unatakiwa ufanye tumaanina, yani utulie kidogo, isiwe Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Kila unapoenda unatakiwa utulie kidogo. Warukuu warafu, na kunyanyuka kutoka kwenye rukuu pia ni nguzo ya sala. Walitidalu wa tumaaninatu fihi, ukishaondoka kwenye rukuu kwa kunyanyuka, unatakiwa urudi pale ulipokuwa wakati wa kisimamo kabla hujarukuu, ndio inaitwa i'tidal. Pale ulipotoka ukaja kwenye rukuu, urudi tena wima ule ule. Yani wengine anapotoka kwenye rukuu hafiki wima kwa spidi yake, ananyanyuka kidogo alafu anaenda kwenye sijida. Haitakiwi. Akitoka kwenye rukuu lazima aupate wima ule ule aliyokuwa kasimama kabla ya rukuu, na akishasimama watumaanina fihi, atulie kidogo pale. Wasujudu, na sijida ni nguzo katika nguzo ya sala. Watumaanina fihi, na kutulia pale kwenye sijida ni nguzo. Waljulusu baina sajdataini, na kule kukaa baina ya sijida mbili. Sijida ziko mbili, kwa hiyo unakwenda ya kwanza alafu unanyanyuka unakaa kitako, Pale katika kile kitako unatakiwa ufanye tumaanina pia, utulie kidogo, alafu ndo uende sijida nyingine ya pili. Kwa hiyo kile kitako baina ya sijida mbili ni nguzo katika nguzo za sala. Watumaanina fihi, na kutulia kwenye hicho kitako. Waljulusul akhiru, na kile kikao cha mwisho, yani tahiyatu ya mwisho ni nguzo katika nguzo za sala. Watashahudu fihi, na kuleta tahiyatu katika kitako kile cha mwisho. Hizo ndio nguzo za sala 18. Wasalatu ala nabii, baada ya tashahudi katika kikao cha mwisho, ndani yake kuna salatu ala nabii, kumsalia mtume, fihi, katika hiyo tashahudi. Wataslimatu, na kutoa salamu, alula, ile ya mwanzo. Mwisho huwa tunatoa salamu mbili kwa wale wanaofuata madhehebu ya Shafi'i. Kwa hiyo ile salamu ya kwanza ndo nguzo, ile salamu ya pili inakuwa ni sunna. Kwa hiyo sema wataslimatul ula, ile salamu ya mwanzo ndo nguzo katika nguzo za sala. Waniyatul khuruji min as-salah, na nia ya kutoka kwenye sala, kwamba hapa ndo ninamalizia sala yangu, inahesabiwa ni nguzo. Watartibu larkani, na kuzipangilia hizi nguzo ziende kwa huu utaratibu uliotajwa, ya kwanza iwe ya kwanza, ya pili iwe ya pili. Usije ukaanza qiyam ukaenda kwenye sijida alafu tena ukaja rukuu ukaja, hapana. Hivi zilivyopangiliwa kufuatilisha huu mpango pia ni nguzo ya sala. Kwa hiyo tartibu larkani ala ma dhakarnahu, kuzipangilia hizi nguzo kama hivi zilivyotajwa. Hizo ndo zinatimia 18 katika nguzo za sala. Naanza kusoma taratibu. Wa arkanu salati 18 ruknan, na nguzo za sala ni nguzo 18. An-niyatu, kwanza ni nia. Ufafanuzi wake kaweka nambari 2 kwenye mabano hapo juu. Chini huku tukishuka anasema uthibitisho wa kwamba nia ni nguzo, liqaulihi taala, ni kwa sababu ya kutegemea kauli ya Allah ambayo ni aya ya Qur'ani inayosema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Hiyo ni aya ya 5 ya Suratul Bayyina au Suratu Lam Yakun. Qala Al-Mawardi, Al-Mawardi amesema wal ikhlasu, hilo neno ikhlas, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Kwa hiyo kwenye hiyo mukhlisina ndo linapatikana hilo neno ikhlas, ndo masdar ya mukhlisin. Wal ikhlasu fi kalamihim an-niyya, ikhlasi kwenye maneno yao Waarabu maana yake ni nia. Unafanya jambo lakini moyo wako ushauambia ninafanya hili kwa sababu fulani. Na kisheria ikhlasi ni kufanya jambo kwa kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndo mambo yote, amali zote, msingi wake mkubwa ni hii nia, ndo unakuwa umefanya kwa ikhlasi. Ndio maana ukitaka kufunga unaambiwa ulale na nia, unatoa sadaka utie nia, unatoa zaka utie nia, umekusudia hija utie nia, na amali zote za kheri nia ni muhimu. Pia kuna aya Allah amesema, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innamal a'malu binniyati, amali zote wanazofanya watu zinalipwa kwa mujibu wa nia zao.
Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu anapofanya jambo huwa anayo nia aliyokusudia. Kwa hiyo aya hii kwenye neno lake mukhlisina lahu din, hiyo ikhlasu lillahi maana yake ndo nia. Kila unalolifanya ulifanye kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Walhadithu, na imekuja hadithi, innamal a'malu binniyati, hakika ya amali wanazofanya watu zitalipwa kwa mujibu wa nia zao. Unzuru alhashiyata fi sahifati 15, angalia dondoo katika ukurasa wa 15. Kwa hiyo nia kufanya jambo kwa ikhlasi kabisa, kukusudia kupata radhi ya Allah au kukusudia kutekeleza wajibu, hiyo ndo nia. Ni nguzo ya kwanza katika nguzo za sala. Nguzo ya pili, walqiyamu ma'al qudrati, ni kisimamo kwenye sala kwa yule anayeweza kusimama. Nambari 3 hapo chini ametoa maelezo yake kwa kusema rawa al-Bukhari an Imran ibn Husayn radiyallahu anhuma. Bukhari amesimulia hadithi kwenye kitabu chake. Hadithi hiyo inatokana na sahaba Imran ibn Husayn radiyallahu anhuma qala, kasema Imran ibn Husayn, kanat bi bawasiru, kanat bi bawasir fasaltu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ani salati, mimi nilikuwa na tatizo la bawasir, na kwa sababu ya tatizo langu nikamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu sala, naweza kusali? Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia, salli qa'iman, sali wima. Kwa hiyo kuambiwa salli qa'iman, sali wima, kuonyesha kusali wima kuna uzito. Fa in lam tastati, kama huwezi kwa hali yako, huwezi kusimama kutokana na hali yako, faqaidan, basi sali ukiwa umekaa kitako. Lakini kukaa kitako iwe shote huwezi kweli kusimama, ndo ukae kitako. Fa in lam tastati, na kama kwa hali yako kule kukaa pia huwezi, fa ala jambin, lala ubavu. Na wakulia ndo unapewa kipaumbele, ulale ubavu wa kulia uelekee kibla. Wa kulia una matatizo, basi lala ubavu wa kushoto uelekee kibla. Bavu zote mbili huwezi, basi lala chali, ulalie mgongo wako, kichwa ndo kielekee kibla, miguu itakuwa imeelekea huko kibla na kichwa chako kinyanyuliwe kiwe kinaangalia kibla. Huwezi hivi vyote, utasali kadiri inavyowezekana. Maana wengine ana majeraha mwili mzima, anaumia. Kwa hiyo pale ambapo atahisi anaweza akakaa au akalala, atakaa hivyo hivyo anavyoweza. Lakini utaratibu ni kwamba swali wima, haiwezekani basi kaa, haiwezekani kukaa, lala ubavu. Kwa Bukhari, hadithi hii inapatikana kwenye kitabu Taksiri Sala, kupunguza sala. Kwenye mlango ndani ya kitabu hicho unaitwa babu idha lam yutiq qa'idan fasalla ala jambi, ikiwa mtu hawezi kukaa kitako atasali kwa kulala ubavu ubavu. Kwa mujibu wa Sahihi Bukhari, hiyo ni hadithi nambari 1066. Bawasir maradun yakunu fi makhraji dubur, bawasir ni maradhi ambayo huwa yanapatikana kwenye njia ya haja kubwa, kwenye utupu wa nyuma. Kwa hiyo bwana aliugua maradhi hayo, akenda akaulizia habari ya sala, asali vipi, na akapewa maelekezo hayo.
Sehemu ile ya njia ya haja kubwa wengine huwa inatoka, akijikamua kidogo tu inatoka ule uchango nje unaning'inia. Warawa al-Baihaqi, pia amesimulia hadithi Muhaddith Baihaqi kwenye kitabu chake Sunanul Baihaqi, anil Hasan ibn Ali. Hadithi hii imesimuliwa na Hasan ibn Ali, huyu ni mtoto wa Saidina Ali karramallahu wajhahu. Hasan ibn Ali amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni babu yake. Rawa al-Baihaqi, ametoa hadithi Baihaqi anil Hasan ibn Ali, imesimuliwa na Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Hasan inatoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema Mtume, fa in lam yastati an yusalli ala jambi, ikiwa mtu hawezi kusali kwa kulala ubavu wake wa kulia, fa in lam yastati, kama hawezi, an yusalli ala jambihi al-ayman, kusali mtu kwa kulala ubavu wake wa kulia, salla mustalqiyan, atasali chali chali. Salla mustalqiyan, atasali chali chali kwa kutumia mgongo wake. Ala rijlihi mimma yali alqibla, na ile miguu yake iwe imeelekea upande wa kibla. Yani akisali chali miguu yake itaelekea huko kibla, lakini na yeye huko kichwani apangiwe kitu, mto au kinachofanana na mto kitakachomnyanyua kidogo, na uso wake uwe unaangalia kibla. Kama rawa au kama ruya an Ibn Umara, kama ilivyopokewa hadithi pia kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, mauqufan. Kwa Ibn Umar hadithi hii ni mauquf, mauqufan alayhi, imesimamishwa kwake yeye Ibn Umar. Qala, yani Ibn Umar yeye hakusema hapa kamsikia Mtume au kuna mtu mwingine. Qala, kasema, yusalli almarid mustalqiyan, mgonjwa atasali kichali chali, ala faqahu, mgongo wake ndo atakuwa kaulalia. Ala qafahu, qafahu, qafa ni kichogo. Tali qadamahu alqibla, atalala kichwa chake kiwe kimeelekea kibla na miguu yake iwe imeelekea upande wa kibla. Kama atasali kiubavu, miguu yake haielekei kibla, zitaelekea kibla ncha za vidole vyake, maana analala ubavu wa kulia na upande wa kibla utakuwa uko mbele yake. Lakini akilala chali, ile miguu itaelekea huku kibla na kichwa chake, uso wake ulazimishwe kuelekea kibla. Hadithi hii kwa Baihaqi iko kwenye kitabu Sala, babu mlango maruya fi kaifiyati salati ala aljambi, maelezo yaliyopokewa juu ya namna ya kusali mtu akiwa kalala ubavu. Kwa Baihaqi hadithi hii iko kwenye juzuu ya pili ukurasa wa 307. Wanzur Sunan ad-Daraqutni, na pia angalia hadithi hii kwenye kitabu cha Daraqutni juzuu ya pili ukurasa wa 42. Faqad dalla alhadith, inaelekeza hii hadithi, inaashiria hadithi hii ala anna al-asla an yusalli qa'iman, asili ya sala mtu anatakiwa asali akiwa kasimama. Hayo yaliyokuja ni dharura ikiwa hawezi kusimama, lakini la mwanzo lililotajwa asali wima, awe kasimama. Fa idha ajaza anil qiyami, atakaposhindwa kusimama mwenye kusali, salla hasba istitaihi, salla hasba istitaatihi, atasali vile inavyowezekana. Kwa hiyo tunaambiwa kusimama ni lazima, ni nguzo katika nguzo za sala. Haya mengine ni mbadala ikiwa hawezi kusimama Ndo atafanya hayo mengine kwa mpangilio wake. Hizo ni nguzo mbili. Ya kwanza tumeambiwa ni nia, na ya pili ni kisimamo kwa mwenye kuweza. Ya tatu wa takbiratul ihrami, na takbira ya kuhirimia, ya kuingilia kwenye sala, wewe kusema Allahu akbar. Takbiratul ihrami wa qira'atul Fatiha, na kusoma alhamdu. Wa bismillahir rahmanir rahim ayatun minha, na bismillahir rahmanir rahim ni aya katika alhamdulillah au katika suratul Fatiha. Warukuu, na rukuu ni nguzo katika nguzo za sala. Watumaanina fihi, na kule kufanya tumaanina, kutulia baada ya kukaa kwenye rukuu. Warafu, na kuondoka kwenye rukuu ukanyanyuka. Walitidalu, na kunyanyuka kwako mpaka urudi pale ulipokuwa kabla ya kurukuu, ufike tena pale pale. Watumaanina fihi, na ukishafika ulipokuwa utulie tena katika hiyo itidali. Wasujudu, ni nguzo pia ya swala kusujudi. Watumaanina fihi, na tumaanina katika sijda. Ukishafika kwenye sijda, sio baada ya kugusa unaondoka, utulie kidogo. Waljulusu baina sajdataini, na kile kikao baina ya sijida mbili. Ukishamaliza sijida ya kwanza ukatulia pale, unanyanyuka. Ukinyanyuka pale ukae kitako utulie. Watumaanina fihi, na utulie kwenye hicho kitako. Hapo wameweka namba moja, ina maelezo huko chini. Dalilu ma sabaka min al-arkani ila huna, hapo kataja nguzo nyingi kwa mtiririko, zote akazifupisha kwenye maelezo haya mamoja. Akasema dalili ya hizi nguzo zilizotiririshwa hapo katika nguzo za swala mpaka hapo tulipofikia kwenye tumaanina ya sijda, ma rawahu al-Bukhari wa Muslim. Dalili ya yote hayo ni hadithi aliyoisimulia Bukhari na Muslim pia. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi iliyosimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, dakhala almasjida, aliingia msikitini. Fadakhala rajulun fasalla, alipoingia Mtume msikitini akaingia na mtu mwingine akasali sala yake. Thumma jaa fasallama, alipomaliza sala yake yule mwenye kusali akaja kwa Mtume kumsalimia. Mtume alikuwa yuko, inaonyesha si wakati wa sala ya jamaa, yuko msikitini, kaingia na mtu mwingine msikitini, huyo mtu akasali sala yake. Alipomaliza sala yake akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kumsalimia. Thumma jaa, halafu akaja baada ya sala yake, fasallama ala nabii sallallahu alayhi wasallama, akamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Faradda nabiyu sallallahu alayhi wasallama, na Mtume akamjibu salamu yake. Kasalimiwa na yeye akajibu salamu. Faqala, halafu Mtume baada ya kujibu salamu akasema kumwambia yule aliyemsalimia, irji fasalli, rudia tena kusali, rudi ukasali tena. Fa innaka lam tusalli, kwa sababu vile ulivyosali hujasali bado. Irji fasalli, rudi na usali tena. Fa innaka lam tusalli, kwa sababu hujasali. Yule mtu akarudia sala yake, fasalla, akasali tena. Thumma jaa fasallama, alipomaliza sala yake akaja kwa Mtume, fasallama ala nabii sallallahu alayhi wasallam, akamsalimia tena Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudia tena kasali kwa sababu hujasali. Thalathan, Mtume alimrejesha huyo mtu Mara tatu. Kaswali sala ya kwanza, akaambia hujaswali, kaswali tena. Akaswali sala ya pili, Mtume akaambia rudia tena ukaswali, hujaswali. Akaswali mara ya tatu, Mtume akaambia rudia tena kaswali, hujaswali. Mara tatu kamrejesha. Faqala, yule mtu aliyerejeshwa mara tatu akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi, ninamuapa yule Mola aliyekutuma kwa haki, kwamba wewe ni mtume kwa waja wake. Ma uhsinu ghairahu, sijui tena namna nzuri ya kusali zaidi ya vile nilivyosali. Utanirejesha hata mara 100, maana vile nilivyosali ndo ninavyojua. Siwezi tena, sijui kufanya vizuri zaidi ya vile. Faalimni, sasa kilichobaki nifundishe, nimekosea wapi? Mara zote unaniambia sijasali, lakini kosa langu sijajua. Ukiniambia nirudie, nasali vile vile. Kwa hivyo sijui kusali tena vizuri zaidi ya vile. Faalimni, naomba unifundishe. Hakufanya jeuri huyu bwana, kakiri hajui, akaomba afundishwe. Faqala, Mtume akasema kumfahamisha huyu bwana, idha qumta ila salati fakabbir, unaposimama kwa kukusudia kusali, kitu cha kwanza lete takbiri. Hiyo idha qumta ila sala ndo kile cha kwanza, nia, nimesimama hapa na kusudia kusali. Sasa ukiingia kwenye swala, fakabbir, lete takbir, Allahu akbar, hapo ushaingia kwenye swala. Thumma, kesha iqra ma tayassara laka au iqra ma tayassara ma'aka min alqur'ani, soma kiasi kitakachomkinika katika Qur'ani. Thumma rka hatta tatma'inna raki'an, ukishamaliza kusoma unachokiweza katika Qur'ani ndo unarukuu, na usiondoke kwenye rukuu mpaka utulie kidogo katika rukuu yako. Huyu bwana alikuwa yuko super speed, kasimama, kainama, kanyanyuka, kaenda chini, kanyanyuka, kakaa tena, kanyanyuka, haraka haraka. Hizi tumani na tumanina hazipatikani, na pengine muda anaotumia kwenye kiamu unahisi hata kama kasoma alhamdu hakuimaliza au haijui. Sasa Mtume ndo akamfahamisha utaratibu wa swala. Unapokusudia kusali, ushatia nia na swali, lete takbir, halafu soma suratul Fatiha na kinachowezekanwa na wewe katika sura ya Qur'ani, halafu ndo unarukuu. Ukisharukuu utulie kwenye rukuu. Thumma rfa, halafu unyanyuke kutoka kwenye rukuu, unyanyuke hata ta'tadila qa'iman, mpaka usimame sawa sawa kama ulivyokuwa mwanzo kabla hujarukuu. Halafu na hapo utulie kwenye itidali yako. Thumma sujud, halafu ndo unaondoka hapo unakwenda kwenye sijida. Hata tatmainna sajidan, na kwenye sijida ukae mpaka uwe umepata utulivu kidogo kwenye sijida. Thumma rfa, halafu unyanyuke. Hata tatmainna jalisan, mpaka ukae kitako na utulie kwenye kitako chako baada ya sijida. Thumma sujud, alafu ndo usujudi sijida ya pili. Hata tatmainna sajidan, na kwenye sijida utulie mpaka ipatikane tumaanina, utulie kwenye sijida yako. Hiyo ni rakaa moja inakuwa imekwisha. Thumma faal dhalika fi salatika kulliha, halafu swala yako yote utafanya kwa utaratibu huo. Ya rakaa mbili utafanya kama hivyo mara mbili, ya rakaa tatu utafanya kama hivyo mara tatu, ya rakaa nne utafanya kama hivyo mara nne. Hii ni hadithi maarufu inaitwa hadithu musii sala, hadithi ya mtu aliyekuja msikitini akaiharibu sala yake na Mtume akamrejesha tena. Hadithi hii kama alivyotuambia shekhe hapa iko kwa Bukhari na Muslim. Anasema kwa Bukhari iko kwenye kitabu Sifati Sala. Hiyo Sahihi Bukhari ina vitabu vingi, manake Kitabu kinachozungumza sala, kitabu cha saumu, kitabu cha miamalati, kitabu cha nini. Sasa kwenye Sahihi Bukhari hadithi hii iko kwenye kitabu sala, na kila kitabu kina milango yake. Kwa hiyo kwenye kitabu sala kuna babu, mlango unaozungumzia hadi itmamihi rukuu wal-i'tidali fihi wa tumaanina, mpaka wa kutimiza mwenye kusali rukuu yake, itidali yake na tumaanina katika hizi intiqalati. Kwa Bukhari hii ni hadithi nambari 760 kwenye Sahihi Bukhari. Wa Muslim, na inapatikana pia katika Sahihi Muslim. Kwa Muslim hadithi hii iko kwenye kitabu Sala, kitabu cha sala, babu wujubi qiraati al-Fatihati fi kulli rak'atin, mlango unaoelezea uwajibu wa kusoma alhamdu kwenye kila rakaa. Alhamdu lazima kwenye kila rakaa isomwe. Kwa Muslim ni hadithi nambari 397. Wayutliqu alulamau ala hadha alhadithi khabar almusii salah, wanawachuoni wataalamu wa hadithi, hadithi hii tuliyoisoma hapa wameipa umashuhuri wa jina linalosema khabari almusii salah, habari ya yule mtu aliyeiharibu sala yake mbele ya Mtume mpaka akasema sijui nifahamishe, akafahamishwa. Lam tusalli, Mtume alimrejesha akaambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi usali tena kwa sababu hujasali vile ulivyosali, hujasali bado. Lam tusalli bimaana as-salatu al-matluba, hujasali ile sala inayotakiwa, sala yako ina mapungufu. Na neno ghairuhu maana yake ghairu alladhi fa'altahu au ghairahu, neno ghaira sivyo vile ulivyofanya, min alkaifia, namna ulivyotekeleza sivyo. Ta'tadilu qa'iman, mpaka ta'tadilu qa'iman maana yake usimame kama ulivyokuwa mwanzo. Yani itidali ni kurudi mahala ambapo mwanzo ulikuwa. Yani watatmainu fi qiyamika, ukishasimama baada ya kutoka kwenye rukuu, hapo kwenye kisimamo chako utulie kidogo, sio baada ya kufika papo unaondoka, utulie kidogo. Kama jaa fi alhadithi inda ibn Hibban, kama ilivyokuja katika hadithi iliyosimuliwa na Ibn Hibban, fi salatika kulliha, kuna maneno fi salatika kulliha, thumma faal dhalika, kisha fanya hivyo, fi salatika kulliha, kwenye sala yako yote, yani fi kulli rak'atin min salatika, kila rakaa moja ya sala yako. Huu ndo utaratibu wa rakaa, utasali kama hivi. Wa kauluhu, na kauli yake Mtume aliyosema, iqra ma tayassara ma'aka min alquran, soma kile kinachowezekanwa na wewe, kilichochepesi kwako katika Qur'ani. Inda Ibn Hibban, maneno haya kwa Ibn Hibban, thumma qra bi ummi alqur'ani, maneno haya kwa Ibn Hibban hakusema ma tayassara min alqur'ani, kasema iqra bi ummi alqur'ani, soma alhamdu, tia nia, lete takbiratul ihram, soma alhamdu kwa ukamilifu wake, na bismillah ni aya katika alhamdu. Na umul Qur'an hiya alfatihatu, ni suratul Fatiha. Mawarid Dham'an ila Zawaid Ibn Hibban, kitabu kilichonukuu maneno hayo kinaitwa Mawaridu Adh-Dham'an ila Zawaid Ibn Hibban. Mawaridu Dham'an ni jina la kitabu. Ukitafsiri hayo maneno, maana yake mwenye kiu hapa atatosha kiu yake, kikata kiu cha wenye kiu. Maneno hayo yako katika kitabu cha hadithi cha Ibn Hibban Kitabu al-Mawaqit, kwenye kitabu kinachoitwa Mawaqit, babu sifati sala, kwenye mlango wa sifa za sala au sifa ya sala. Ni hadithi nambari 484. Wadalla ala dhalika hadithu al-Bukhari wa Muslim. Pia inaashiria hichi kilichosemwa na Ibn Hibban kwenye hadithi ya Bukhari na Muslim, kama alivyosema Bukhari na Muslim, la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Bukhari kasema maneno hayo na Muslim kasema maneno hayo. Mtu ambaye katika rakaa yake hakusoma alhamdu hana sala. Alhamdu ni lazima kwenye kila rakaa ya sala. Kwa hiyo Bukhari na Muslim wamesema la salata liman, haisihi sala kwa mtu ambaye lam yaqra bi fatihati alkitab, pale mahala panapotakiwa alhamdu yeye hakuileta alhamdu. Kwa Bukhari hadithi hii au maneno hayo yako kwenye kitabu Sifatu Sala, sifa ya sala, kwenye mlango wujubu alqiraati lilimami walmaamumi, uwajibu wa kuisoma hiyo alhamdu kwa imamu na maamuma, wote wanatakiwa waisome. Kwa Bukhari ni hadithi nambari 723, na kwa Muslim iko kwenye kitabu Sala kwenye mlango au unaitwa babu wujubi qiraati alfatihati fi kulli rak'atin, mlango unaosema uwajibu wa kusoma suratul Fatiha kwenye kila rakaa. Kwa Muslim ni hadithi nambari 394. Wadalla ala anna albasmalata ayatan min alfatiha, na pia kuna dalili ya kwamba bismillahi ni aya katika aya za suratul Fatiha. Wa min kulli suratin ma ada Baraa, na pia ni aya kwenye kila sura ukitoa suratu Baraa ambayo ni suratu Tauba. Ithbatuha, uthibitisho wake fil masahif, inaonekana hivyo kwenye msahafu. Kila sura inaanza na bismillahir rahmanir rahim, lakini kwenye alhamdu bismillahi inahesabika ndo aya ya kwanza. Kwenye sura nyingine bismillahi haihesabiki kuwa ni aya ya hizo sura nyingine, lakini huwa inaanzwa kila sura kwa bismillahir rahmanir rahim, isipokuwa suratu Tauba haikuanzwa kwa bismillah. Waqad ajma'u ala tajridi alqur'ani mimma laysa minhu wa yu'akkidu hadha. Waqad ajma'u, anasema kuna ijma' ya wanawachuoni. Wanawachuoni wote wana kauli inayokubaliana kwamba tajridi alqur'ani mimma laysa minhu, Qur'ani kwenye sura nyingine ukiitoa alhamdu haihesabiwi kuwa bismillahi ni aya, lakini kwenye alhamdu pekee ndo inahesabiwa kuwa ni aya. Wayuakidu hadha, kinachotilia mkazo dhana hiyo, ma rawahu Muslim, ni hadithi aliyosimulia Muslim an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, qala, kasema Anas, baina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, wakati tuko na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, baina adhhurina, Mtume alikuwa na sisi, yuko mbele yetu, sisi tulikuwa tuko pamoja naye. Idh aghfa ighfaan, Mtume alipata kama kughumiwa kidogo. Yani hii ni ishara ya kwamba alipokuwa anapokea wahi, wanamuona hutoka katika mudi ya kawaida, kama mtu anayefikiri mbali, wakati walikuwa naye na wanaongea naye. Kwa hiyo ilimtokezea hiyo hali wakati wako pamoja naye Mtume. Thumma rafaa ra'sahu mutabassiman, baada ya kuondokwa na hiyo hali ya ighfa, akanyanyua kichwa chake akiwa anatabasamu kama kapata habari mpya. Na wao wanamjua akiwa ikimtokezea hali hiyo huwa anapewa wahi. Kwa hiyo ilimtokezea hiyo hali na masahaba wako naye. Alipozinduka kwenye hali yake hiyo, wakamuona kanyanyua kichwa chake na huku anatabasamu. Fakulna, Tukamwambia, ma adhakaka ya Rasulallah, mbona unacheka ewe mtume wa Allah, kipi kimekufurahisha? Qala, mtume akasema, unzilat alayya anifan suratun, hivi punde nimeteremshiwa sura. Faqaraa bismillahi rrahmani rrahim, inna a'tainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kwa hiyo kasema hivi punde nimeteremshiwa sura hiyo, ndio imenifanya nifurahi. Akawasomea kwa kuanza bismillahi rrahmani rrahim, inna a'tainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wa hadha wadihun annahu sallallahu alayhi wasallama adaha ayatun min as-sura. Kwa uwasilishaji huu tunapata dalili ya wazi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama addaha, alihisabu bismillahi ayatan min as-sura, ni aya katika sura hiyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema kila sura ambayo imeanzwa na bismillahi, bismillahi inakuwa ni aya. Wengine ndo wanasema ni aya kwenye Suratul Fatiha, lakini ada tu ya Qur'ani sura zote zinaanzwa hivi isipokuwa Suratul Tauba. Kwa Muslim iko hadithi hiyo kwenye kitabu Sala, babu hujjatu man qala, mlango unaosema hoja ya mwenye kusema albasmalatu ayatan min awwali kulli sura siwa albaraa. Kuna watu wanasema bismillahi ni aya kwenye kila sura, kila sura aya yake ya kwanza bismillahi. Hoja yao ni hiyo ya kwamba Mtume aliletewa wahai, aliponyanyuka akasema nimeteremshiwa sura, akaianza kuisoma na bismillahi, akusoma sura yenyewe tu. Kwa Muslim hadithi hii iko nambari 400, ni hadithi nambari 400 kwa Muslim. Tunachozungumza hapa ni kusoma Suratul Fatiha na bismillahi ni aya katika Suratul Fatiha, na hizo nguzo nyingine zilizoorodheshwa hapo mpaka kufikia aljulusu baina sajidataini, kazitolea maelezo kwa urefu kwa pamoja. Waljulusu alakhiru pia ni nguzo katika nguzo za sala, kikao cha mwisho, yani tahiyatu ya mwisho. Watashahudu fihi, kwenye kikao kile pia ni nguzo kuisoma hiyo tashahudi, tahiyatu. Aljulusu ni kule kukaa tu ule mkao, watashahudu ndo kule kuileta yale maneno ya tahiyatu fihi, kwenye ule mkao. Uthibitisho wake aljulusu alakhiru watashahudu fihi ni namba moja, namba mbili hapo amesema lima rawahu al-Bukhari. Tunasema kikao cha mwisho ni nguzo ya sala na tahiyatu katika kikao hicho ni nguzo ya sala. Lima rawahu al-Bukhari, kwa mujibu wa hadithi aliyoisimulia Bukhari, an Abi Humaidi Sa'idi radhiyallahu anhu. Bukhari amesimulia hadithi inayotokana na Abi Humaidi Sa'idi radhiyallahu anhu fi sifati salati sallallahu alayhi wasallam, alipokuwa anazungumzia wasifu wa sala yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, kasema msimuliaji Abi Humaidi Sa'idi kasema hivi: ana kuntu ahfadhakum li salati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi ninaijua vizuri zaidi sala aliyosali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahfadhukum, yani nimeihifadhi zaidi, yani kama ninamuona sasa hivi alivyokuwa anasali. Wafihi, na katika sali, namna ya sala yake Mtume, fa idha jalasa, anapokaa, fi rak'ataini, Kwenye kile kitako cha kwanza baada ya rakaa mbili, ndo tunaita tahiyatu ya kwanza. Jalasa ala rijlihi lyusra, kikao cha kwanza huwa anaukalia mguu wake wa kushoto. Wa nasaba alyumna, na anaukunjua mguu wake wa kulia. Wa kushoto anaukalia, huu wa kulia, yani hii nyayo inakuwa iko kando na makalio yake, ndio hiyo nasaba. Wa idha jalasa fi rak'ati al-akhira, na anapokaa kikao cha zile rakaa mbili za mwisho, yani tahiyatu ya mwisho, qaddama rijlahu al-yusra, hutanguliza mguu wake wa kushoto, wa nasaba al-ukhra, na akaunyoosha mwingine wa kulia, wa qa'ada ala maq'adatihi, akakaa kitako kwa kutumia tako lake. Yani tahiyatu ya mwanzo matako yake au makalio yake anakalia mguu wake wa kushoto, kaukunja hivi anakalia mguu. Lakini tahiyatu ya mwisho miguu yake yote huitengua kulia, yeye makalio yake ndio yakakaa chini. Kuna tofauti ya mkao wa tahiyatu ya kwanza na mkao wa tahiyatu ya pili. Huyu ni sahaba kasimulia hivyo. Alichokisema hapa shekhe katika nguzo ya sala akasema aljulusul akhiru, nguzo ni kile kikao cha mwisho. Hichi cha mwanzo sio nguzo ya sala, ni sunna tu, lakini ile ya mwisho ndiyo nguzo. Watashahudu fihi, na kuisoma tahiyatu ya mwisho ni ile ni faradhi, ni nguzo ya sala, ni lazima. Hii tahiyatu ya mwanzo na kikao chake ni sunna tu. Kwa hiyo hapa tunaambiwa namna Mtume alivyokuwa anatofautisha kikao cha tahiyatu ya kwanza na kikao cha tahiyatu ya mwisho. Qaddama rijlahu al-yusra, ai maana yake min tahti rijlihi al-yumna, hutanguliza mguu wake wa kushoto akauweka chini ya mguu wake wa kulia, almansuba, ambao unakuwa umenyooshwa kwa nyuma. Wa inda Muslim, na hadithi hii ilivyosimuliwa kwa Muslim, an Abdullah ibn Zubairi radhiyallahu anhuma. Muslim yeye kainukuu kutoka kwa Abdullah ibn Zubair. Bukhari kainukuu hadithi kutoka kwa Humaid Saidi. Wote ni masahaba. Kwa mujibu wa Abdullah ibn Zubairi kama alivyonukuliwa na Muslim, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha qa'ada fi salah, anapokaa kwenye kile kitako cha kwenye sala, jaala qadamahu al-yusra baina fakhidhaihi wa saqihi, hujalia ule mguu wake wa kushoto baina ya mapaja yake na muundi wake. Saqi ni eneo kutoka kwenye vifundo hivi mpaka gotini, hii ndo saqi. Sasa akikaa kikao cha mwisho, basi hujalia Mtume sallallahu alayhi wasallama mguu wake ambao ni hii nyayo, hichi kipande cha chini, huweka baina ya paja na muundi wake. Yani huu muundi wa mguu wa kulia ndo unakuwa umelalia mguu wake wa kushoto. Paja lake linakuwa limeambatana na ardhi pamoja na sehemu yake ya kukalia, makalio yake. Kwa hiyo baina ya paja na muundi wake wa kulia, huu mguu wake wa kushoto, yani nyayo ndo inakuwa iko pale katikati. Wafarasha qadamahu lyumna, na mguu wake au nyayo yake ya kulia huwa ameinyoosha kwa nyuma. Hadithi hii kwa Bukhari iko kwenye kitabu Sifatu Salah, babu sunnatul julusi fi tashahudi, sunna ya kukaa kikao cha tashahudi cha tahiyatu. Kwa Bukhari ni hadithi ya 794, na kwa Muslim hadithi hii inapatikana kwenye kitabu Almasajidi wa Mawadhi'i Salah, kitabu cha misikiti na sehemu za kusalia, babu mlango sifatul julusi fi salah, wasifu wa kikao kinachofanyika kwenye sala. Kwa Muslim ni hadithi ya 579. Waliannahu Mahallu dhikri wajibun kama sayati, kama kwamba mahala pa kutaja mambo haya, mahala pa kutaja kikao ndani ya sala ni wajibu, kama sayati, kama itakavyokuja hapo mbele. Kikao hichi cha tashahudi al-akhiri ni wajibu, kama hapa kimewekwa ni nguzo katika nguzo za sala. Fakana wajiban, inakuwa ni wajibu mtu atekeleze hivyo ambavyo Mtume alitekeleza. Kalqiyami walqiraati al-Fatiha, kama ilivyokusimama kwa mwenye kuweza na kusoma suratul Fatiha na kukaa hivyo ni wajibu vile vile. Na tashahudi dalla ala rukuniyati tashahudi, dalili tunayoipata ya kiilmu kwamba tashahudi ni nguzo katika nguzo ya sala, ma rawahu al-Bukhari wa Muslim, ni hadithi ambayo ameisimulia Bukhari na Muslim pia ameisimulia. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi hii ambayo Bukhari na Muslim wameizungumza imesimuliwa na sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Qala, amesema Ibn Mas'ud, kunna idha sallaina ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, tulikuwa sisi tunaposali na Mtume sallallahu alayhi wasallama, qulna, tunasema. Wa inda al-Baihaqi, hiyo kwa mujibu wa Ibn Mas'ud. Lakini Baihaqi ametoa hadithi hii, wa Daraqutni, na Daraqutni pia ametoa hadithi hii, wameitoa kwa maneno mengine tofauti na yaliyoandikwa hapa. Baihaqi na Daraqutni wamesema hivi: kunna naqulu qabla an yufrada alaina tashahud, sisi tulikuwa tunasema pale kwenye kikao kile kabla hatujafaradhishiwa hii tahiyatu. Mwanzo tulipoanza kuswali, kabla hatujafundishwa tahiyatu, pale kwenye kikao kile kuna maneno tulikuwa tunasema. Tulikuwa tunasema hivi: assalamu ala Allah qabla ibadihi, amani iwe kwa Allah kabla ya waja wake. Assalamu ala Jibril, amani imshukie Jibril. Assalamu ala Mikail, amani imwendee Mikail. Assalamu ala fulan wa fulan. Wanawasalimia, wanawasalimia, wanawasalimia watukufu wanaowasalimia. Falamma nsarafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume akimaliza sala yake sallallahu alayhi wasallama, aqbala alaina biwajhihi, huwa anatuelekea sisi. Mtume si ndo alikuwa imamu, kakaa mbele, kwa hiyo kaelekea huko, kawapa mgongo. Mtume alikuwa akimaliza sala yake, akishatoa salamu hugeuka akawaelekea maamuma. Ndo hichi anachosema. Maneno ya mwisho katika kikao chao wanasema hizo salamu, wanawasalimia Allah, mtume wake, malaika na nini. Mtume akimaliza sala yake, akbala alaina biwajhihi, anatuelekea sisi. Wakati alikuwa akaelekea katupa mgongo, anatuelekea sisi. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha huwa salam, Allah yeye mwenyewe yeye ndo salamu. Hiyo salamu ni moja katika majina ya Allah. Fa idha jalasa ahadukum, kwa hivyo anapokaa mmoja wenu kwenye kikao kama hichi, fi salati, katika sala, falyaqul, aseme hivi, attahiyatu lillahi. Msiseme assalamu ala Allah, yeye Allah mwenyewe ndo salamu. Kwa hiyo mkisimama, mkikaa kwenye swala yenu kwenye kikao kama hichi, semeni attahiyatu lillahi, maamkizi mema anastahiki kuamkiwa au kusalimiwa Allah. Haya maneno haya yako katika Sahihi Bukhari kwenye kitabu Listidhan, babu salam ismu min asma'illahi ta'ala. Kwenye Sahihi Bukhari kuna kitabu kinaitwa Kitabu Listidhan, na katika kitabu hicho kuna mlango unaitwa Assalamu ismu min asma'illahi ta'ala. Assalamu ni jina miongoni mwa majina ya Allah. Kwa hiyo mwanzo walikuwa wana maneno wanasema, siku moja Mtume ndo akawarekebisha akawapa maneno mengine, akawapa hiyo attahiyatu lillahi mpaka mwisho. Kwa Bukhari ni hadithi nambari 5876.
Na kwa Muslim hadithi hii inapatikana kwenye kitabu Sala, kitabu cha sala, babu tashahudi fi sala, mlango wa tahiyatu katika sala. Kwa Muslim ni hadithi ya 402. Pia inapatikana kwa Baihaqi kwenye kitabu Sala, kwenye Sunani Baihaqi kuna kitabu Sala, babu wujubi tashahudi al-akhir, mlango unaowajibisha tahiyatu ya mwisho. Babu wujubi tashahudi al-akhir, mlango wa uwajibu wa tahiyatu ya mwisho. Kwa Baihaqi juzuu ya pili ni hadithi nambari 378. Ad-Daraqutni, na kwa Daraqutni pia hadithi hii inapatikana kwenye kitabu Sala, babu sifatul julusi litashahudi wa baina sajdataini, kwenye mlango wa sifa ya kitako cha tahiyatu na baina ya sijida mbili, juzuu ya kwanza ukurasa wa 350. Huwa salam, ay huwa ismu min asma'illahi, huwa yeye Allah, assalam ndo salam. Haya maneno yapo kwenye hiyo hadithi hapo, Mtume alivyowafahamisha masahaba, kawaambia huwa salamu, huyo Allah huyo mnayemsalimia yeye mwenyewe ndo salamu. Maana yake huwa hiyo salamu ismu min asma'illahi ta'ala, ni jina miongoni mwa majina ya Allah. Qila, panasemwa maanahu, maana yake salamatuhu mimma yakhluqu lkhalqa min alaibi walfanai, salama yake Allah. Tukisema Allah yuko salama, yeye yuko salama, yuko safe, yani hafikwi na yale ambayo yanawafika viumbe wake, hana kasoro ambazo zinapatikana kwa viumbe wake. Min alaibi, kwamba kama ana mapungufu fulani, walfanai, au anategemewa siku moja na yeye atakufa, yeye yuko salama. Ndio maana assalamu, assalamu almu'minu almuhaiminu alazizu aljabbaru almutakabbir ni majina yanayotaalaki na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah yuko salama siku zote. Waqad warada fi sighati at-tashahhudi, tumepokea katika aina mbalimbali za kuisoma hiyo tahiyatu. Warada, tumepokea, imeandikwa, imesimliwa. Fi sighati tashahudi, namna ya kusomwa hiyo tashahudi. Riwayatin iddata kulliha sahiha, kuna riwaya nyingi, tahiyatu inasomwa hivi, inasomwa hivi, inasomwa hivi, kuna mapokezi mengi na yote ni sahihi. Wa sighatuhu alkamila, sigha yake tahiyatu iliyokamilika, almufdala, ambayo ndiyo bora iliyofadhilishwa, lada Shafi'i rahimahullah ta'ala, ni ile ambayo ameitoa Imam Shafi'i, rehma za Allah ziwe juu yake. Ma rawahu Muslim wa ghairuhu, sigha ya tashahudi ameisimulia Muslim na wengineo waliosimulia. An Ibni Abbasin, kama ilivyosimuliwa kutokana na Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, annahu qala, Ibnu Abbas amesema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yuallimuna tashahud, anatufundisha tahiyatu. Alikuwa mtume anatufundisha tashahudi, kama yuallimuna surata min alqurani, kama anavyotufundisha sura katika sura za Qurani. Sura imeshuka, anatufundisha mpaka tunaielewa. Kwa hiyo alitufahamisha na hii tashahudi kama anavyotufundisha sura za Qurani. Fakana yaqulu, kwa hiyo mtume alikuwa anasema katika kutufundisha, attahiyatu almubarakatu salawatu tayyibatu lillah, semeni hivi. Kwa hiyo anawakaririsha attahiyatu almubarakatu salawatu tayyibatu lillahi, maamkizi mema yenye baraka nyingi na rehema za Allah na mazuri yote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yako ewe nabii na rehema za Allah na baraka zake.
Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amani iwe juu yetu na iwe juu ya waja wema wa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kuwa hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Kwa Muslim hadithi hii iko fi salati, kwenye kitabu sala, babu tashahudi fi sala, kwenye mlango unaozungumzia tahiyatu kwenye sala. Kwa Muslim ni hadithi ya 403. Wa Abu Daud pia hadithi hii inapatikana kwa Abu Daud kwenye kitabu sala, babu tashahudi, kwenye mlango wa tashahudi ambayo ndio hiyo tahiyatu. Kwa Abu Daud ni hadithi ya 974. Pia inapatikana kwa Ibn Majah kwenye Sunan Ibn Majah fi iqamati sala wa sunnati fiha, kusimamisha sala na sunna ndani ya sala. Babu ma jaa fi tashahudi, mlango wa mapokeo tuliyoyapata kuhusiana na kusoma tahiyatu, ni hadithi nambari 900. Attahiyatu jamu tahiyya. Attahiyatu ni jamu ya neno tahiyatun. Tahiyatun moja, tahiyatu ni maamkizi mengi. Wa hiya kullu ma yahya bihi min salamin wa ghairihi. Wahia, na hii tahiyatu maana yake kullu ma yuhya bihi, kila aina ya maamkizi ambayo hutumia wenye kuamkiana, min salamin, kama salamu ni tahia, wa ghairihi, na maamkizi mengine yanayotumika kuamkiana au kusalimiana watu. Ta'dhiman lilmuhayya, maneno haya ya salamu huwa yanatumika kumwadhimisha mwenye kusalimiwa. Khalisatan lillahi, lakini tunapoyatumia kwenye ibada salamu hizo nzuri nzuri za wenye kuheshimiwa, tunamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tunamsalimia au tunampa matamshi ya maamkizi. Almubarakatu maana yake annamiyatu, kitu ukiambiwa kina baraka, yani kina manufaa mengi, kina faida nyingi. Kwa hiyo ni maamkizi ambayo yenye baraka nyingi, yenye faida nyingi. Wallati, na faida ambazo yanmu wa yazdadu, yanaweza yakawa yameanza manufaa yake machache, lakini yanaendelezwa, yanakuzwa na yanazidi idadi na manufaa yake. Lisahibiha, kwa yule mwenyewe anayetunziwa, anayeendelezewa. Inazidi athawab fil akhirah, thawabu zake mtu akhira zinazidi. Kwa hiyo anatoa salamu, lakini anahesabika kaabudu, kafanya amali njema. Na Allah anasema amali njema za waja wake huzihifadhi na huzikuza. Umefanya kidogo, anakiboresha, kinakuwa na fadhila kubwa. Kwa hiyo Allah ndiye mfanyaji, na sisi tunaofanya, Allah katuahidi anatutunzia matendo yetu, atayapiga thamani na atatulipa. Kwa hiyo atulipe akiwa na nyongeza nyingi na baraka nyingi. Innama natawajjahu biha, sisi kwa hakika huwa tunajielekeza kwa Allah kwa kutaka hizo thawabu na fadhila zilizokuzwa baada ya kuendelezwa. As-salawatu, na neno salawatu, allati nusalliha bi khushu'in. As-salawatu maana yake ni zile swala tunazozisali sisi kwa unyenyekevu kabisa. Kuna maneno katika Qur'ani yako, kwa mfano kwenye suratu Al-Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hiyo limewekwa hapa neno salawatu, lina maana ile ile. Wasiofahamu maana kama watu wa dini nyingine huuliza, nyie mbona na nyie Waislamu kwenye dini yenu kuna ushirikina? Ushirikina upi?
Mbona kuna aya kwenye Qur'ani mnasema Allah na malaika wake wanamswalia nabii? Ina maana huyu nabii wenu mtukufu kuliko Allah na malaika wake. Allah na malaika wake wanamsalia nabii, basi na nyinyi waumini msalieni. Hawafahamu. Lakini anasema shekhe, hii swala maana yake ni hizi swala ambazo nusaliha, tunazoziswali sisi. Sasa kuna swala ile vitendo tunavyofanya, na kuna swala hii tulioambiwa tuswaliane au tumswalie mtume, tumswalie nani. Swala huwa ni dua. Kwa hiyo sisi tukiambiwa tumswalie mtume, maana tumuombee mtume, kama tunasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allah salli kwa Muhammad na salli kwa watu wa Muhammad, bimaana tunamuomba Allah aunganishe mazuri yao na mema yao na ayabarikie. Tunamuombea rehma na kheri. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kama ulivyobariki amali za Ibrahim na watu wa Ibrahim. Wadaawatu asadifa, na sala maana yake ni dua ambazo zinasadifu, dua zenye tija zinazosikilizwa na zikafanyiwa kazi. Natawajjahu biha, tunazitanguliza tunazielekeza dua hizo kwa Allah. Sasa Allah anapomswalia mtume, yeye anamrehemu kwa rehema zake. Malaika wanavyomswalia mtume wanamuomba Allah afanye hivyo anavyofanya, amrehemu kwa rehema zake. Na sisi pia tunavyomswalia mtume tunamuomba Allah amrehemu na amfadhilishe kwa fadhila zake. Kwa hiyo sala ni dua, tunamuombea mtume na tunajiombea sisi wenyewe kwa kutaka fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. At-tayyibatu maana yake as-sifatu allati yasluhu an yuthanna biha ala Allah ta'ala. At-tayyibatu maana yake as-sifatu allati ni sifa ambazo yasluhu an yuthanna biha ala Allah, inafaa sifa hizo asifiwe nazo Allah mwenyewe. Hizo ndo zinaitwa tayyibat, kama alivyosema walillahi al-asmaul husna, Allah mola wenu mbona ana majina mazuri, fad'uhu biha, munapomuomba mola wenu muombeni kwa kutumia majina yake mazuri yanayoambatana na sifa zake. Kwa hiyo atayibatu ni hizo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo hastahiki mwingine zaidi yake yeye. Ibadillahi salihin, katika tahiyatu ndo yamo hayo maneno, ibadillahi salihin, waja wema wa Allah, humul qaimuna bima alaihim min huquqi llahi wa huquqi libadi. Waja wema wa Allah ni wale wanaosimamia vizuri yale mambo ambayo ni wajibu wao kuyasimamia katika haki za Allah na haki za viumbe wenzao. Kila binadamu anapaswa atekeleze haki mbili, atekeleze haki za Allah na atekeleze haki za viumbe wenziwe. Anasema wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu din hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyim. Hawajaamrishwa jipya zaidi ya kwamba wamwabudu Allah kwa kumtakasia dini yake, wasiwe na dini nyingine zaidi ya Uislamu, halafu wasimamishe sala na watoe zaka. Kusimamisha sala ni kutekeleza haki zote za Allah zilizoko juu yetu. Kutoa zaka ni kutekeleza haki za viumbe. Kila mtu ajitume kufanya kazi ya halali, amiliki atakachomiliki, lakini kwenye unachomiliki kikifikwa na mwaka unatakiwa ukilipie zaka. Kwa hiyo hiyo zaka ni haki ya viumbe wengine maskini, mafakiri, kama walivyoorodhesha. Ukiswali ushatekeleza haki za Allah. Ukifanya kazi ya halali ukafika kiwango cha kutoa zaka, ushatekeleza haki za binadamu wenzio, kama Allah alivyosema, wa fi amwalihim haqqun maalum, wenye mali wote ndani ya mali zao munaingizwa haki maalum, lisaili wal mahrum. Hiyo haki ni ya maskini, wanaoomba na wasioomba. Kwa hiyo wewe ukishatoa zaka, deni kwa Allah huna na huna deni kwa viumbe wake. Haki yao wanyonge ushaitoa, umeipeleka mahala panapostahiki. Kwa hiyo waja wema ni wale ambao wanatekeleza majukumu yao vizuri kwa Mola wao, na halafu wanatekeleza majukumu yao katika haki za binadamu wenzao. Haya yote yanapatikana kwenye sala na kwenye tahiyatu yameorodheshwa.
Naona kutokana na muda inshallah tuishie hapo, tutakuja kuondokea katika nguzo za sala, wassalatu ala nabii. Bado sala ya nabii, salatu ala nabii hatujaisoma. Tunaishia hapo kwenye waljulusul akhiru watashahudu fihi, kitako cha mwisho na tahiyatu kwenye kitako hicho. Ila kama dasturi narudia tena mara moja. Faslun, darasa ya leo inazungumzia arkanu sala, nguzo za sala. Wa arkanu sala, na nguzo za sala, 18 ruknan, ni nguzo 18. An-niyatu, kwanza ni nia. Walqiyamu maa alqudra, na kusimama kwa yule mwenye uwezo, asimame wakati akiswali. Watakbiratu lihrami, na kuleta takbiratu lihrami ni nguzo kwa mwenye uwezo. Wa qiraatu lfatiha, na kusoma alhamdu. Wa bismillahi rrahmani rrahimi ayatun minha, na bismillahi rrahmani rrahim ni aya katika suratul Fatiha. Warukuu, na rukuu ni nguzo katika nguzo za sala. Watumaaninatu fihi, na tumaanina kwenye rukuu ni nguzo. Warrafu, na kunyanyuka kutoka kwenye rukuu ni nguzo. Walitidalu, na kufika katika wima sawa sawa ambao ulikuwepo kabla huja rukuu ni nguzo. Watumaaninatu fihi, na kutulia katika kisimamo hicho cha kwenye itidali ni nguzo. Wasujudu, na kusujudi ni nguzo ya sala. Watumaaninatu fihi, na kule kutulizana katika sijida ni nguzo. Waljulusu baina sajdataini, na kukaa kitako baina ya sijida mbili ni nguzo. Watumaaninatu fihi, na kutulizana, kuleta tumaanina katika kikao cha baina sijida mbili. Waljulusu alakhiru, na kile kikao cha mwisho. Watashahudu fihi, na kuleta tahiyatu katika kikao cha mwisho ni nguzo katika nguzo za sala. Kwa leo inshallah tutaweka hapo, tutakuja kuendelea na sala ya Mtume kwenye darsa ijayo inshallah.
Maswali.
Naam.
Je, imamu anaweza kubeba?
Naam.
Je, imamu anaweza kubeba nguzo ya maamuma zake?
Imamu abebe nguzo ya maamuma.
Kwa mfano kama kuna ambaye tumesoma hadithi hapa, kwa yule ambaye hajasoma Suratul Fatiha ana swali. Je, kwa yule ambaye amediriki swala katika rukuu hakuwahi kusoma Suratul Fatiha tayari inakuwaje hapo?
Hili ni suala linalohitilafu kwa wanawachuoni, sio sisi wadogo wadogo, au wanawachuoni wenyewe wakubwa, wataalamu wa fiqhi. Kuna baadhi ya mambo huwa wanatofautiana rai. Wengine wanasema kuna rakaatul masbuq, rakaa ya mtu aliyekimbiwa, kaja akamkuta imamu na maamuma wake wako kwenye rukuu, lakini yeye alipotokea huko kutia udhu kaja akawakuta pale kwenye rukuu. Wengine wanasema akiwawahi kabla hawajaondoka rakaa ile inakuwa akaipata. Wengine wanasema hapana, rakaa ile asihesabu, hajaipata. Jamaa unaweza ukaunga popote utakapowakuta, hata ukikuta watu wako kwenye sijida, lete takbiratul ihram, wafate kwenye sijida, lakini rakaa ile wewe hukuipata. Watakapotoa salamu imamu na maamuma wake waliotoka mwanzo, wewe ukamilishe rakaa yako moja, au kama ni mbili uzikamilishe mbili. Sasa jitihada kila mmoja anafanya ya kwake. Unafanya jambo pale ambapo akili yako imeghilibika na rai. Ukisema rai ya fulani na iwafiki, utakuwa huna lawama kwa sababu unafanya kwa mujibu wa elimu. Lakini usifate mkumbo tu ushabiki, soma. Kuna hadithi ambayo ameisimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, na aliitoa baada ya kufa kwa Mtume. Alikwenda Abi Huraira kwenye eneo akawakuta watu wanaswali kama hivi ambavyo unaulizia. Abi Huraira baada ya sala akasimama kuwaambia, kutokana na uzoefu wake na ujuzi wake, na yeye ni mtu aliishi sana na Mtume. Akasema, man salla salatan, mtu yoyote anayesali sala yake, lam yaqra fiha bi ummi alqur'ani, Pale mahala panapotaka alhamdu, asipoisoma alhamdu, fahiya khidajun, sala yake hiyo inakuwa ni kasoro, imepungua. Qalu, wale aliowaambia wakasema, wakarezi hiyo hoja unayosema, inna nakunu waraa alimami, sisi lakini tunakuwa ni maamuma, tuko nyuma ya imamu. Imamu sikeshaisoma hiyo alhamdu, na sisi tumejiunga kwenye jamaa, tumeunganisha tela. Qala Abi Huraira akawaambia, na nyinyi maamuma, iqrauha fi nufusikum, kila maamuma anatakiwa na yeye aisome kwenye nafsi yake alhamdu pale mahala pake. Fa inni sami'tu rasulallahi, kaambia mimi nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama yaqulu, anasema, fima yarwihi an rabbihi. Tena maneno haya si maneno yake, ni maneno aliyoyapokea kutoka kwa Mola wake. Na hadithi yote ukisikia yakulu fima yarwihi an rabbihi, hiyo huwa inaitwa ni hadithi al-Qudsi. Maana haya maneno mtume kaletewa kama wahi, kama alivyokuwa analetewa Qur'ani, ijapokuwa sio sehemu ya Qur'ani, lakini ni wahi. Sasa hadithi hiyo inasema fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, mimi nimemsikia mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yaqulu Allahu azza wa jalla, amesema Allah mwenye nguvu na utukufu, inni qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, mimi yani yeye Allah, inni qasamtu salata, mimi nimeigawa sala, baini wa baina abdi, baina yangu na mja wangu mwenye kusali, nisfaini, hii sala iko pasu kwa pasu, nusu upande wangu nusu upande wake. Wali abdi ma saala, na kwenye sala mja wangu hupata kila anachokiomba, anayoyaomba yote tayari already provided, nimeshampa. Ndio ikaanza hiyo hadithi kusema idha qala al-abdu bismillahir rahmanir rahim, mja anaposema kwa upande wake yule anayesali bismillahir rahmanir rahim, yani ndo anaanza kusoma suratul Fatiha aya ya kwanza. Yaqulu rabbu azza wa jalla, upande wa pili Allah na yeye huwa anasema, yani mwenye kusali mja anasema na anayeswaliwa upande wa pili Allah anajibu. Mtu akisema bismillahir rahmanir rahim, Allah huwa anasema naye upande wa pili majadani abdi, mja wangu ameniadhimisha, amenitukuza. Wa idha qala alhamdulillahi rabbil alamin, mwenye kusali akisema alhamdulillahi rabbil alamin, huo ndo nusu ya kwanza. Nusu ya pili ni upande wake Allah, na yeye huwa anasema hamidani abdi, mja wangu amenihimidia. Wa idha qala arrahmani rahim, anaposema mja arrahmani rahim, upande wa pili Allah anasema fawwada alayya abdi. Wa idha qala alabdu maliki yaumiddin, anaposema mja mwenye kumiliki siku ya malipo, upande wa pili Allah anasema majadani abdi, mja wangu amenitukuza, kanipa cheo ninachostahiki. Wa idha qala alabdu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mja anaposema wewe tu Allah ndo tunakuabudu na wewe tu ndo tunakutaka msaada, hiyo ni nusu yake. Nusu ya upande wa pili Allah husema hadha baini wa baina abdi, haya sasa ni baina yangu na mja wangu. Haya ya kwanza kama kwamba Allah huwa na malaika wake wale watukufu, anapoona kuna waja wake wanaswali, malaika huwashuhudisha. Yesi mlisema watafanya ufisadi hawa, sio wote, angalieni waja wangu pale wanaoniadhimisha. Kwa hiyo mtu akisema yanarufaishwa yale maneno. Allah na kikao cha malaika watukufu anawaambia, nasikia mja wangu anavyosema, namsikia anavyoahidi. Lakini sasa yale ya mwanzo ni sifa za Allah. Usema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, zote ni sifa za Allah. Ndio maana Allah na yeye huzitangaza zile sifa zake kwa malaika wake watukufu. Namsikia mja wangu anavyonitukuza, namsikia mja wangu anavyonisifu, namsikia mja wangu alivyonipa cheo ninachostahiki, mnasikia mja wangu alivyofanya. Lakini mja akisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah huwaambia malaika wake hadha baini wa baina abdi, haya sasa hayawahusu nyinyi, haya niacheni mimi baina yangu na mja wangu. Ananiahidi mambo, mimi nasubiri utekelezaji wa ahadi yake.
Anaweza akavunja ahadi, isije ikaja ile dhana yenu, si tulisema sisi watafanya ufisadi. Haya ahadi yangu na waja wangu niachieni mwenyewe. Lakini mwisho kuna ihdina siratal mustaqima, ni dua, ni maombi. Mtu akisema hivyo upande wake wa kwanza, upande wa pili Allah huwaambia malaika, hadha liabdi, mja wangu ananiomba, lakini hili analoliomba nimeshampa tayari, njia iliyonyooka nimeshamuongoza, nimeshawapelekea kamili njia moja kwa moja mpaka janna, wakatae wenyewe tu. Alafu wanaispecify ile njia, sema sirata alladhina, tuongoze njia ya wale watu ambao an'amta alaihim, wewe Allah umewaneemesha, na aliyowaneemesha Allah minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin. Kwa hiyo na sisi tuneemeshe kwa kutupitisha njia ya hao. Ghairi almaghdubi alaihim, ana specify mwenyewe, sio njia ya walioghadhibikiwa. Maana hiyo njia watu wa kitabu wamepewa, si wameikataa, Mayahudi, Manasara. Sasa na nyinyi pia mmepewa, mnaweza mkaikataa. Sasa mwisho Allah anawaambia malaika, hadha liabdi wa liabdi masaala, haya aliomba mja wangu yote nimeshampa, yako mbele yake, ashindwe mwenyewe tu. Kila alichoomba mja wangu nimeshamtimizia tayari. Sasa kuisoma Suratul Fatiha ina umuhimu wake. Ukiamini kwamba nikikuta rakaatul masbuqi nimeiwahi kwa elimu yako sawa, maana hitilafu zipo na si rahisi kuzipatia ufumbuzi kwa muda mfupi. Kwa kujitoa shaka ukisema nikimaliza sala hii mimi nitasali rakaa moja nikamilishe nilete Suratul Fatiha, unaleta Suratul Fatiha alafu unakaa kitako tahiyatu unakamilisha. Hili ni jambo ambalo lina hitilafu ya ufahamu na kila aliyefahamu vyake anafanya kwa mujibu alivyofahamu, ila jeuri ndio inayokataliwa. Mtu kama anafanya kwa sababu ndivyo alivyofahamu hana lawama. Wallahu a'lam.
Swali la pili ya kusimama kwa imamu.
Naam.
Swali jingine kwa nguzo ambayo jambo kuanguka kwa imamu na akakosekana imamu mwingine wa kuswalisha katika msikiti ule, je, taratibu ya kuswalisha yule yule ndio imamu, je, maamuma watahitajika nao wakae au wasimame?
Anauliza kama imamu wetu yeye kusimama hawezi, akalazimika akae kitako, na kwa wakati yule imamu mwingine hapana. Je, maamuma watalazimika wamfate imamu akae kitako, au imamu kama mlemavu yeye kakaa, maamuma wasimame? Ndiyo. Hili kuna hadithi Mtume ametoa maelekezo, amesema adabu ya imamu, amesema juila al-imamu liutamma bihi, mmejaliwa nidhamu ya uongozi, mmewekewa taratibu ya kuwa na kiongozi ili kiongozi aheshimiwe, afuatwe. Fa idha kabbara fakabbiru, imamu wenu akishatoa yeye takbir, na nyinyi maamuma ndo mlete takbiri. Wala tukabbiru hata yukabbir, msitangulie nyinyi maamuma kuleta takbiri mpaka alete imamu. Ndo adabu ya sala. Wa idha rakaa farkau, akisharukuu yeye imamu wenu na nyinyi ndo mnarukuu. Wala tarkau hata yarkaa, wala msitangulie nyinyi kurukuu mpaka arukuu yeye. Wengine wana spidi, manake shamaliza tu imamu Allahu, hajaimaliza yeye keshafika tayari. Kwa hiyo maamuma anafika mwanzo kuliko imamu, anatakiwa atangulie imamu kwenye kila kitu, alafu na maamuma ndo afate. Wa idha sajada fasjudu, akisujudi yeye na nyinyi ndo msujudi. Wala tasjudu hata yasjud, wala msitangulie kusujudi mpaka asujudi yeye. Wa idha salla qaima, imamu wenu akisali wima, fasallu qiyama, na nyinyi salini wima kama yeye alivyo. Wa in salla qu'uda, akisali kakaa kitako, fasallu qu'udan jamia, na nyinyi nyote salini kitako. Hiyo hadithi ipo inaelekeza nidhamu, heshima ya kumfata imamu. Lakini kuna mambo ya dharura hutokezea, Pengine kaanza swala yake vizuri kasimama, lakini binadamu Waswahili wanasema hamna kitu, ikatokezea mistake, kashindwa kusimama, miguu imefeli, lakini bado akili yake iko timamu, akamalizia swala yake kwa kukaa. Mnaweza mka implement hiyo hadithi nyote mkakaa kama alivyokaa yeye, mkamaliza swala yenu. Lakini pia haitaharibika ikiwa yeye kakaa kitako, nyinyi mkamalizia katika hali ya wima, kwa sababu mnajua yeye katokezewa na dharura ambayo nyinyi haijawatokezea, lakini mtamheshimu na mtafata mwongozo wake mpaka atakapomaliza. Wallahu aalam.
Na sina swali. Kuna maswali mawili lakini moja inafanana na lile la mwanzo la ile. Mfano tumeambiwa kwamba Sura Fatiha ni rukni katika hizo nguzo za swala. Kwa maamuma ambaye anasoma, kwa sababu katika Qur'an tunajua kwamba unaposoma Qur'ani nyamazeni na msikilize mtachukua yenyewe. Sasa imamu amesoma, amemaliza kusoma. Je, pale anatakiwa naye nisome ile Sura Fatiha kama maamuma kama tulivyosema, au wakati anasoma mimi natakiwa nisome vile vile kama imamu nifurahishe? Hilo la kwanza.
Hapa lakini
La pili tumesema kwamba pia bismillah ni nguzo katika swala, lakini pana makundi mawili.
tumesema bismillah ni aya katika Suratul Fatiha, lakini si aya kwenye sura nyingine. Lakini kuna wengine pia wanatoa ushahidi kwa ile hadithi tuliyosoma hapa, wanasema hata hizo sura nyingine bismillah ni aya, kwa sababu Mtume alishushiwa sura, alipowaambia masahaba wake nimeteremshiwa sura, akaianza kwa bismillah, Suratu Al-Kauthar.
Ni aya lakini sio nguzo.
Ni aya katika sura.
La pili,
Swali lako la kwanza, sisi tuliposomeshwa katika vitabu vile vya fiqh wakati wa utoto wetu, tulikuwa tunasomeshwa Babu Majaa, lakini siku hizi kinatukanwa sana hichi kitabu, hakina mtungaji, kinaambiwa hawakusoma walotunga kitabu hicho. Siku hizi kuna wasomi wengi wanajua kuliko wale waliotangulia. Babu Majaa, Duraril Bahia, Safinatu Sala, Safinatu Naja, Robo la Ibada. Unaona bwana, ilikuwa vinasema ni sunna kwa imamu akimaliza Suratul Fatiha ana pause kidogo, kuwaachia maamuma na wao waisome kwa wakati wao. Halafu baada ya muda kidogo yeye ndo anaanza sura nyingine. Maamuma wanamalizia Suratul Fatiha, wanatakiwa wakae kimya kusikiliza kisomo cha imamu, maana kile ni ujumbe, lazima na wao wasikie ile Qur'ani inayosomwa. Lakini pia kuna rai ya wanawachuoni wengine wanasema hii Suratul Fatiha tulichokatazwa ni kumtangulia imamu. Kwa hiyo imamu akianza bismillahir rahmanir rahim, pengine wewe unamalizia dua ul iftitah, dua ya kufungulia swala, ukesha unafatana naye, akisoma aya ya kwanza na wewe unaisoma aya ya kwanza, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Si kazi kubwa eti, ni maneno tu kuyapitisha haraka haraka, unayathibitisha tu moyoni mwako kwamba umeyatamka, na unayatamka kujisikia mwenyewe tu, sio tu tena iwe zogo mle msikitini mnaisoma nyote Suratul Fatiha, uiambie tu nafsi yako. Akimaliza wala dhalina amin, na wewe umemaliza, halafu unasikiliza sura anayoisoma. Na siku hizi unaona dakika chache mpaka kwenye simu zinauzwa, niuzie dakika, unaona. Sasa kukaa hapo ukasoma Suratul Lam Yakun, watu kwanza wanasema ndefu, asoma masura marefu, watu wana haraka zao. Alafu wakishasoma hasa kaya wasubiri maamuma, watu watatafuta misikiti yao ya express wasali haraka haraka. Kwa hivyo inafaa pia kumfata yule imamu katika swala za kujihirisha. Swala za kimya kimya kila mtu anaisoma mwenyewe, lakini hizo swala za kujihirisha kama magharibi na isha na asubuhi, basi yake ianza ya kwanza au yuko ya pili, we unaanza ya kwanza. Hivyo unafatana, anamaliza na we unamaliza, sio tatizo pia.
kwenye bismillah pia kidogo nakuwa na ikhtilafu kwamba wengine wanadhihirisha, wengine wanasoma kimya kimya. Sasa.
Hili limethibiti katika hadithi nyingi kwamba zote njia mbili Mtume alikuwa anafanya, na wengine wanasema hii kuificha alikuwa anafanya mara nyingi zaidi kuliko anavyoidhihirisha, lakini kuisomwa inasomwa. Hiyo kwenye Suratul Fatiha. Siku nyingine Mtume anaanza alhamdulillahi rabbil alamin, lakini huwa kaisoma siri. Kwa hiyo kuisirisha na kuidhihirisha ni njia ambazo zote kuna uthibitisho wa hadithi nyingi tu kwamba Mtume amefanya hivi.
Naomba
Naam.
swali langu mimi kwenye atahiyatu ya mwisho. Tumesoma hapa kwamba tahiyatu ya mwisho kile kikao chenyewe ni nguzo katika sala, na katika kaifia ya hadithi tumeona kwamba Mtume sallam ni wajibu kuileta. Sasa tunaweza tukawa tunaswali afu hatukai ile kaifia ambayo tuliisoma ya kile kikao cha mwisho ambapo tulikisoma, tunakaa ambapo kikao kingine tofauti na hii, na huku tushamba kwamba ni jambo la wajibu kufanyika hivyo. Hii itakuwa tunaingia katika makosa ama itakuwa katika nini?
Kama sijalifahamu swali lako.
Kikao cha tahiyatu ya mwisho tumeambiwa kwamba ni wajibu na tumeonyeshwa ile kaifia yake na ule ukaaji wake. Sasa ukakaa mkao tofauti na ule ambao tuliambiwa kwamba huwa aliokaa Mtume sallam katika kikao cha tahiyatu ya mwisho, tukakaa chenginecho ambapo ingawaje tunaweza tunakaa vile tukakaa kama kikao cha tahiyatu ya kwanza, lakini huku tumeambiwa ni wajibu. Sasa tukakaa huu mkao mwingine usio ule ambao wajibu. Vipi katika swala zetu?
Sala haiharibiki, sala itakuwa imetengenea.
Naam.
Unakosa value tu. Ukifanya kile kitu ambacho ndo proper, thamani ya kazi yako inaongezeka. Ukiboronga, thamani ya kazi yako tu inapungua. Lakini sio kwamba sala haisi, itasi. Na siku hizi watu wengi wagonjwa, hujui, huwezi kujua, akikaa mkao ule anapata maumivu. Sasa hukaa katika namna ambayo yeye kwake yeye ndo nafuu. Huwezi kumlaumu mtu. Lakini kwa mtu ambaye viungo vyake viko sawa, anatakiwa apply ile proper method, akae vile itakiwavyo. Inshallah.
Kumalizia.
Naam.
Mimi swala langu liko kwenye tashahudi ya mwanzo, hatukuisikia kama ni wajibu au hatujui sehemu yake. Je, imamu anapoisahau tunalazimika kuleta sijida tusahau au inakuwa haina ulazima?
Tashahudi ya mwanzo.
Yeah.
Tashahudi ya mwanzo ni sunna katika hayatu sala. Kwa hiyo ikisahauliwa inaungiwa kwa sijida za kusahau.
Kwa hiyo imamu kama hakuleta tutakuwa tuna.
Kama hakuleta itakuwa naye pia kaisahau hiyo. Kama kakumbuka itabidi alete sijida tusahau. Lakini mpaka katoa salamu hajakumbuka, basi tena mtamalizia hivyo hivyo. Itakuwa mmepata mpeta badala ya kupata daraja la kwanza karafuu zenu. Na kuna makosa mengine unayapotezea. Ushambi wa correction ya kosa hili ni hili, alafu hata correction hutaki kufanya. Sasa inakuwa mwenyewe unajipotezea ubora wa kazi yako wewe mwenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.